Yes, hii ni siku nyingine tena. Jina langu ni Alex Mavindi. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari ambazo kamera ya mwandishi tunahakikisha kwamba haupitwi na chochote. So kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lengo la kamera ya mwandishi ni kuhakikisha ya kwamba inakumulikia kila ambacho kinajiri kutoka pande zote za dunia au katika nchi yako husika au katika hapo ambapo unaishi wewe. Usishangae hapo ambapo unaishi au katika mtaa wako, kamera ya mwandishi ikakumulikia kile ambacho kimetokea na wewe huenda kwa namna moja ama nyingine haukijui. Sasa ili usio unapitwa na matukio yote ambayo tunakufikishia hapo kiganjani mwako, subscribe siku hii ya leo, minya notification ili uwe wa kwanza kuhabarika. Jina langu naitwa Alex Mavindi. So fanya hivyo ili usiwe wa mwisho kupata habari zetu, bali uwe wa kwanza na uweze kujua kitu gani kimetokea na kwa wakati gani na sehemu gani. Sasa siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia kuhusiana na mtu mzima kuitwa Haji Sunday Manara. Huyu ni mtoto wa Manara ambaye baba yake alikuwa nguli katika timu ile ya Yanga. Alikuwa fundi mzuri sana, alikuwa akicheza pale, basi mambo yanakwenda mukidi, alafu mambo yanakuwa yente sana kwa namna tunavyoweza kusema kwa lugha sasa hivi, lugha za vijana. Sasa mtoto wake ambaye ni Sunday Manara, yani Haji Sunday Manara, alikuwa msemaji wa Simba Sport Club ambaye sasa hivi sio msemaji. Sasa kamera ya mwandishi imeweza kukumulikia ile kauli ya kwanza ya Manara baada ya kutemwa na Simba. Si unajua bwana kwamba Manara juzi tu hapa ameweza kuagana na Simba, yeye si msemaji tena wa klabu ya Simba. Sasa neno ambalo ameliongea kwa mara ya kwanza mara tu baada ya kuweza kuagana au kuondoka na kutokuwa msemaji tena wa klabu ya Simba ni hili hapa. Tegea sikio lako kwa uzuri ili basi uweze kujua ni kitu gani ambacho Manara ameweza kuongea au kauli ambayo ameweza kuitamka. Sasa habari kamili ni kwamba aliyekuwa msemaji wa Simba Hajimanara amefunguka kwa mara ya kwanza baada ya uongozi wa timu hiyo kutoa taarifa ya kuachana naye hiyo jana tarehe 28 mwaka huu 2021. Lakini nafasi ya Manara imezibwa na mwanahabari Ezekiel Kamwaga ambaye atakaimu kwa miezi miwili tu. Lakini sasa kupitia mtandao wa Instagram ambao Manara ameweka picha akiwa ameshika begi akitembea na kuandika neno kubwa kwake ni alhamdulillah, akimaanisha anamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa ameandika kwamba kila tunapomaliza mechi yoyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Sasa hayo ni maneno ambayo au ni neno ambalo huwa anapendaga sana kulitumia. Kama ni mpenzi wa kuweza kufuatilia sana peji yake, utakuwa unaamini hicho. Anaendelea kusema kwamba kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua, yani peji hiyo ya Instagram ambayo ni Haji Sunday Manara, kwangu neno hilo ndio msamiati ninaotumia mara nyingi zaidi na hufanya hivi kwa kila jambo liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Kwa sisi ambao ni Wakristo, basi huenda labda kwa namna moja ama nyingine neno hili hatuwezi kulitamka kwa uzuri, lakini mtuwie radhi, lakini ndio hivyo bwana, neno lake ndio hilo alhamdulillah, ndio ambalo neno ambalo anapenda kulitamka sana pale ambapo mechi ikianza, lakini pia mechi ikimalizika, aidha wamefungwa au wamefunga, neno lake ni moja tu alhamdulillah, akimaanisha kwamba anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho ambacho kimetokea. So hayo ni maneno ambayo anapenda kuyatamka sana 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 mtu mzima kuitwa Haji Sunday Manara ambaye ni mtoto wa Manara, kama nilivyokupa historia hapo mwanzoni kwamba Manara mwenyewe alikuwa ni nguli katika timu ile ya Young African. Kwa hiyo ukiweza kufuatilia fuatilia na kupekuapekua kwa nyuma makaratasi, unaweza ukamkuta basi katika timu ile ya Young African akiweza kufanya maajabu yake kipindi hicho. Sasa sisi ambapo wengine tulikuwa labda kwa namna moja ama nyingine hatujazaliwa wala hatujashuhudia kabisa akisakata kabumbu hilo, lakini mwanae tumekuja kumshuhudia sasa hivi akiwa kama msemaji wa timu ya Simba Sports Club, na hatimaye au unaweza kusema kwa namna moja ama nyingine jamaa au mwanae amefanya poa sana na ana nguvu ya ushawishi, kwa sababu Haji akikwambia kwamba hatoki mtu basi inakuwaga hatoki kweli. Sijajua anatembeaga na nguvu za Mungu, siwezi jua, au ana asili gani, basi mimi siwezi kufahamu, lakini Tunaonaga sana katika matukio mbalimbali ya Simba aidha na timu nyingine hasa zile kubwa ambazo zinacheza za kimataifa, akisema do or die, basi ujue ni kweli kwamba yani afe kipa afe beki, hapa lazima tuchomoe au lazima tushinde. Basi Hajimanara anahakikisha kwamba ushawishi wake huo unapenya kwenye bongo za watu na hatimaye watu wanafika kuweza kusapoti Simba, lakini pia kuiombea Simba na hatimaye mara kadhaa tunaona Simba inaweza kushinda pia. So ana ushawishi mkubwa sana ndugu yetu, rafiki yetu, kaka yetu, baba yetu, naweza kusema hivyo kwa namna moja ama nyingine. Kwa wale ambao ni baba zao, basi ndugu yetu huyu ana ushawishi mkubwa sana, ana kipaji. Yani hata kama muda kwa namna moja ama nyingine tukiachana na elimu, mtu huyu ana kipaji cha ushawishi. Nadhani ni Mungu ndo ambaye amefanya maajabu yake kwa mtu huyu. So ana nguvu sana kuweza kushawishi mtu na kuweza kuinunua au kuichukua bidhaa ambayo anaitangaza. Sijajua kwa Simba kama wataweza kumpata mtu kama huyu tena, sijajua, labda huko baadaye huenda akatokea, lakini kwa sasa sidhani hapa, tutasubiri sana kidogo kumpata msemaji mzuri kama Haji Sunday Manara, mwenyewe anajiita Bugatti. Sasa sijajua, lakini tuendelee tu kuomba Mwenyezi Mungu basi timu ya Simba iwe katika mkao mzuri, iwe katika pia maelewano mazuri. Hata kama Haji ameondoka basi siwe namna gani vipi na mambo ya kuwekeana vikwazo na vitu kama hivyo, hapana, zisiwepo, lakini tuendelee kuishi kwa amani na upendo zaidi. So wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya Mwandishi, hebu dondosha komenti yako hapo. Nadhani je, walichofanya timu ya Simba Sports Club kuweza kumuondoa Haji Sunday Manara kwa sababu ambazo aidha ziko ndani ya uwezo au nje ya uwezo au ni za kawaida tunaweza tukasema, au labda si za kawaida, unadhani ni kitu sahihi? Na je, unadhani ataweza kutokea msemaji mzuri au mkubwa katika klabu ya Simba kama Hajimanara? Huenda akatokea baadaye, lakini sijajua kwa sasa hivi. Dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kujua na wewe kwa namna moja ama nyingine una maoni gani kuhusiana na jambo hilo. Jina langu ni Alex Mavindi. Kama bado haujasubscribe fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya Mwandishi. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuhakikisha kwamba haupitwi na habari yoyote ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia. Haupitwiji ni kuhakikisha kwamba unabonyeza neno subscribe alafu unabonyeza notification. Hapo utajihakikishia kwamba unapata kila habari ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Hadi kufikia hapo bwana, mimi sina la ziada. Cha muhimu tu dondosha komenti yako hapo, alafu endelea kuifuatilia kamera ya Mwandishi. Nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwa heri.